Bana, dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa. Wametoka sare Young Africans wala MC Alger, hakuna aliyopata bao katika kipindi cha pili, lakini dakika 90 zote zimetamatika. Niko na mwananchi hapa, lakini pia niko na shabiki wa Simba Sports Club ambaye itabiria Yanga siku ya leo kuto kufuzu. Hebu ngoja tuwasikilize wakiwa live hapa Chamazi Magengeni. Brother, karibuni sana.
Asante sana. Huu mwamba mimi nimwambia hapati goli. Timu hana, kila kitu hana. Mimi nimeshikilia bomba mpaka kimeeleweka. We timu uchochoro ule kabisa, mabeki hakuna, hamna wachezaji mule. We Ibenga alikuachia ile mechi. Uone una timu. Unasemaje sasa?
Mimi sina la kusema.
Una la kusema? Unaamini timu yako mbovu?
Sawa.
Mbovu?
Sawa.
Brother, kama mwananchi umekubali kuto kufuzu katika hatua ya robo finali kwa kutoa bila kufungana, unaizungumziaje kama mwananchi na unalipokeaje hilo?
Mimi nimelipokea kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusare na suluhu. Kwa hiyo tumeamua kusare, tumechukua pointi moja, hatujafuzu, basi ndio matokeo ya mpira.
Neno moja kwa timu yako ya Young Africans.
Neno langu kwamba sisi tutajipanga, tutaendelea mwakani katika mashindano ya klabu bingwa.
Shukrani sana. Brother Uchebe, niko na wewe bado ukiwa unatamba na tambo zako.
Asante sana.
Hebu nipe tambo zako za hali ya juu na za mwisho kabisa kwa watu.
Yaani mimi nimemwambia kesho aje angalie pira biliani sasa kesho. Mimi yule Mwarabu ndo namchinja hapo. Kwa sababu ule uwanja si ndo tumeanzisha kuchinja watu hapo, anazimia Waarabu. Wao wameanza juzi, wamefunga Mwarabu Mpemba ule kipindi cha wanafunzi ule Mwarabu. Akapigwa na kona na timu. Sasa mwaka huu uko hapo. Kwa kesho aje awai mapema. Angalie mbunge hapo sasa. Angalie watoto wanaopiga mbunge, watoto wadogo wachanga, wale wachanga baba. Asigusa achia anagusa leo amegusa amepanuka yeye sasa. Habari ndio hiyo.
Brother, nakwambia mwananchi leo ameguswa yeye. Shukrani sana brother Uchebe.
Hamna tabu baba.
Asante sana.
Safi sana brother.
Tuonane.
Pamoja sana. Eh bwana bro, mambo vipi?
Bana fresh.
Naona umefurahia brother.
Bana mimi nimefurahi.
Ndio.
Nitabiri goli moja lakini wanaume wamejipanga, wamedhibiti, hamna goli. Wao ndo wameenda mjini. Gusa achia twende kwao, lakini wao ndo wamerudi nyumbani, wao wanaenda mjini. Kwa hiyo Yanga akashindwa kwenda nyumbani. Manake inabidi arudi kijijini, aenda kalima hata magimbi huko asaidie watoto. Sisi sasa hivi ndo wanaume ambao tunaweza kuzungumza mbele za watu. Yaani utasema mbele za watu, lakini sisi ndo tunaweza kujidai. Umeona? Kwa sababu midomo, afu Ally Kamwe anazidisha maneno, midomo anatuchamba, anaongea maneno magumu, lakini hawana uwezo, hawana uwezo. Wamepata nafasi ya kwenda juu lakini wameshindwa kufanya kitu chochote. Sasa hivi na maana sisi ni hapa tu.
Ndio.
Umu tu. Sisi ndo wanaume, sisi ndo tunatamba. Sisi tupo shirikisho afu sisi tunaleta kombe. Sisi ndo tunaleta kombe. Sisi ndo tutakaobeba ndoo kwa mara ya kwanza ya kafu. Kwa hiyo waache maneno, maneno, mpira hautaki maneno, ni vitendo. Wamejipanga nyumbani kwako. Mwanaume anakuja kuchukua watoto na mke wako nyumbani kwako. Hapana. Taifa tayari wameliaibisha.
Kwa hiyo unasema kwamba wanaume wamekuja kuchukua mke na mtoto nyumbani.
Wamechukua mke na mtoto nyumbani. Wapo na hasa wanaongea nini sisi? Watatuambia sisi. Wataongea nini? Sasa hivi ni kujificha ndani. Leo kuna watu wanalala na panado. Leo mapema wanalala na panado.
Waangalie mpira.
Brother, mimi nashukuru sana bwana.
Hapa tu.
Humu tu. Eh bwana brother, nakwambia yupo humu tu. Dar es Salaam Young Africans wameshia katika hatua ya makundi baada ya kutoka sare sare bila kufungana na MC Alger akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Eh bana, tuseme kwamba Young Africans wameishia katika hatua hiyo na hawakupata nafasi ya kufuzu kuingia katika hatua ya robo finali. Eh bana, nyuma ya kamera yupo Shahor Brand, lakini hapa niko na mwanangu, kabla sijafunga naomba nimkaribishe aweze kuongea mawili matatu. Brother, karibu tena.
Nakusikiliza.
Brother, vipi?
Fresh fresh.
Naomba uzungumze kwa uchache zaidi kabla tujamaliza jambo letu.
Kwanza kabla ya yote mpira alamu. Mpira alamu. Alafu swala lingine nilikwisha kutupia comment yangu kwenye mitandao ya kijamii TikTok kwa leo Yanga akipata matokeo basi wanitukane kila aina ya tusi wanaojisikia hao. Mungu kasimama na mimi kusema ukweli, kanipa furaha ambayo isiyoelezeka. Hapa nilipo, yani Yanga wangefuzu siku ya leo, basi ingenigharimu ninunue jezi mpya kabisa. Kutokana nilikwisha kuweka ahadi. Short. Nani tena huyu jamani ananipigia? Baba, sijazimia, niache, nipo kwenye interview baba. Shone. Kwa hiyo kwa kusema ukweli tulikuwepo kweli tunaliwakilisha taifa, tunaiwakilisha Tanzania, lakini yote kwa yote pia niwapongeze Yanga kutokuruhusu goli. Shone. Ila mpira una matokeo matatu kutokana na leo sare vile vile na mlipa mpinzani. Kwa hiyo siwezi nikawalaumu sana Yanga, wamecheza mpira mzuri, Miliki ball position kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ushaona. Kwa hiyo pale pa kuwacheka tuwacheke, ila pa kuwasifia tuwasifie, kutokana na hawajaruhusu goli ndani ya uwanja wa nyumbani. Sawa, kule waliruhusu goli mbili, lakini hapa wamekuja kupambana vizuri. Pia ukiangalia MC Alger nao ni wazuri, ushaona. Kwa hiyo tusichukulie tu wapinzani kwa vile wamekuja huko tukaja tukaona hafifu, na wao wanahitaji lile kombe, ushaona, wanahitaji yale mashindano na wanahitaji kufika mbali. So sina mengi ya kuongea, mimi nadhani ni hiyo tu, ila kauli mbiu yangu ya mwisho ubaya ubwela ndo timu pekee ya kulitangaza taifa na kuitangaza Tanzania. Shukrani ndugu yangu.
Bwana brother, nakwambia ubaya ubwela ndio timu pekee ya kuitangaza taifa na kuitangaza Tanzania. Dakika 90 zimetamatika kama hivyo, hakuna bao kwa Yanga wala kwa MC Alger. Tukiwa tuko live mtaani, ile inaitwa soka langu mtaani, soka letu mtaani kwetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yako pendwa ya Masazi TV. Nyuma ya kamera yuko Shahor Brand, lakini hapa niko mbele yako the 6669 Masazi TV. Shout out kwako.